Yawmiddin, amma ba'd. Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwa al-karim, awali ya kwanza niseme awalan usi wa usikum ala i'tibai bima yaqulu al-khatibu fi khutbati al-ula wa khutbati thani, kwamba tuyazingatie na tuyafuate pia aliyoyanena khatibu kwenye hutuba ya kwanza na hutuba ya pili, kwani haya yote tukiyafanyia kazi ndiko kufaulu kwa mwanadamu, kwani hatuwezi kufaulu isipokuwa kuyafanyia kazi yale ambayo tunayoambizana. Inna Allaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru bima fi anfusikum, Allah subhanahu wa ta'ala hambadilishi mja isipokuwa waja wenyewe wageuke kwenye nafsi zao, kwamba wabadilishe yale waliokuwa nayo, kama ni mabaya basi wazibadilishe nafsi zao kuzielekeza kwenye kufanya mazuri. Kwani tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una fadhila mbalimbali, mwezi ambao una sunna mbalimbali, hususan tunayo sunna kubwa sana ya ibada ya tarawih ambayo haipatikani katika miezi mingine isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hii kuondoka tena ni mpaka mwakani, Allah tena akitujalia. Sasa ni wewe na mimi kujipinda katika kuiendea ibada ya tarawehe tena yenye malipo makubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza mwenyewe, anasema asiyamu li wa ana ajizi bihi, kwamba hii funga ni funga yangu mimi na mimi ndiyo mlipaji wa hii funga. Kwamba funga imewekewa mabano, kwamba katika malipo mengine tumeambiwa kwamba moja, mtu akifanya jema moja analipwa 10, mtu akifanya jema moja analipwa 100 mpaka 1000. Lakini kwenye funga hakuna idadi, bimaana kumeachiliwa. Ni kuonesha Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mlipaji mzuri wa kulipa. Sasa anasema man swama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu min dhambihi. Sasa ndugu zanguni, kama lengo ni hili kweli, tumefunga kwa imani na tunatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo letu sisi ni kughufiriwa madhambi yetu, kusamehewa madhambi yetu. Kwa hiyo ningelipenda tusitoke kwa sababu kuna tangazo la fardhu kifaya, ili tuweze kwenda kumsitiri mama yetu, kwamba tuna msiba hapa mtaani. Kwa hiyo watu wasiondoke, tubaki ili tukatekeleze ibada hiyo wote kwa pamoja. Kwa hiyo kama lengo ni sisi kusamehewa dhambi, basi tujibidiishe kwenye ibada, tujibidiishe kwenye kuzitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya nilikuwa nikisema ili kumsindikiza ndugu yangu aliotoka kwenye hutuba. Kwa hiyo hatuna hutuba kutokana na muda wenyewe, walipanga ni baada ya swala tu tuweze kwenda kuchukua mwili wa marehemu ili tuje tuweze kuhifadhi. Ndugu yetu Sheali pale msikiti wa pili hapa bondeni hapa kwa Kawatile hapa, jirani yake pale amefiwa na mama yake. Kwa hiyo tutatoka na hapa Waislamu wote kwa pamoja tutakwenda kule tukaswalie mwili, na kisha baada ya hapo tutaubeba, na kisha baada ya hapo tutauleta kuja kuzika kwenye makaburi ya hapa. Kwa hiyo mama yetu ameondoka, lakini tutarajie safari hii ni sote, mimi na wewe, inatuhusu safari hii. Kwa hiyo ni vyema wewe na mimi kujiandaa kwa kulitizama hili, kama mama yetu ameondoka na sisi tutaondoka. Sasa endapo tuko kwenye ofa, hebu tujibidiishe kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia usichoke kumwomba Mwenyezi Mungu akuthibitishe imani yako na nia yako kwa hivi sasa kwamba umebadilika na unafanya ibada. Muombe Mwenyezi Mungu akuthibitishe imani yako, uendelee kufanya ibada, uendelee kufanya mazuri, kwani sisi wote ni watu wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ili tuweze kufaulu ni kufaulu kule ambapo tutarudi tukiwa na zawadi zilizokuwa nzuri. Tazawadu fa inna khaira zadi taqwallah, kwamba zawadi iliyokuwa nzuri ya kurejea nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uchamungu wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndiyo zawadi iliyokuwa bora. Kwa hiyo vipi mimi na wewe kama tutaondoka tukiwa ni watu ambao wanaoshikamana na ibada ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulaika humul faizun, hao ndio wenye kufaulu. Kama sisi tunazitarajia kuzipata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tushikamane na ibada ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwa al-karim, na jambo jingine la pili Ni kwamba ujenzi wetu pale tungependa kutolea pia taarifa kwa mara nyingine kwamba tumefika hatua nzuri, alhamdulillah. Tunashukuru kwa michango yenu ambayo mnatusapoti kwamba tumefika level nzuri, lakini tunahitaji kwa sasa hivi tunahitaji nondo. Nondo moja takriban inauzwa shilingi 25,000 mpaka shilingi 24,000. Kwa hiyo inshallah, kwa yule ambaye atakayejaliwa nondo 5, nondo 6, nondo 2, nondo 1 tunapokea pamoja na simenti. Nuia haya yote unayoyafanya ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wageni ambao wamekuja hivi leo, kwamba tuna mradi wetu pale ambao tunakusudia kwenye taasisi yetu na msikiti wetu kwa Waislamu wa eneo hili, tumekusudia kulifanya jambo la pale mbele kujenga feremu ili tukusudie kuweza kuwakwamua kiuchumi wale watoto ambao ni mayatima na wale pia wanaoongoza ibada za hapa. Lakini pia tunayo mahfali yanayofanyika kila mwaka hapa kwa ajili ya kuiadhimisha elimu ya Qur'ani na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukasema kwamba inapendeza zaidi wale watoto ni mimi na wewe tutaondoka. Je, wale watoto kama sisi Waislamu tutakuwa tumewatizama kwa jicho gani? Kwa sababu watabaki hawana baba na mama, tunajua shughuli zake. Sisi wenyewe kama tunarudi nanga zinapaa, je, kwa mama itakuwaje? Kwa mama ni ngumu zaidi. Kwa hiyo tukasema kama sisi taasisi na sisi tuwekeze hapa, ili inapofika sasa ule mwezi wa kwanza watoto wanapokwenda shule wanunuliwe madaftari, mabegi na nguo za shule, na wao wakapata elimu ya dunia huku wakiendelea kupata elimu ya akhera. Kwa hiyo hizi zote tunazitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume ametuhusisha sana kuwatizama mayatima. Hawa mayatima wametajwa sana kwenye Qur'ani, ndugu zanguni, ni jukumu la wewe na mimi kuwatizama. Kwa hiyo sasa, ikiwa sisi hatuwezi kuamudu kila mwezi kuwatolea mfukoni, basi hebu tujitahidi kuchangia, walau kitakachopatikana pale kitawafaa zaidi. Kwa hiyo kama hilo litakuwa limeeleweka. Lakini pia kwenye shughuli ya kutangaza mahfali kwamba ya kila mwaka tunayafanya, kwamba kama tutapata sapota na wazazi nao wakasapotiwa kidogo kule, shughuli yao basi itakuwa inafanyika kwa wepesi. Lakini pia na imamu pia naye atakuwa anatizamwa kwa jicho la karibu, ni namna gani aweze kusurvive maisha yake. Tuko pamoja Waislamu, eh? Kwa hiyo tunahitaji nondo, sementi na kokoto. Na inshallah kama utavilipia, sisi tunasema lete ile karatasi au risiti, mkabidhi imamu wangu msaidizi, au ukikutana na mimi pia unaweza ukanikabidhi ili tuviweze kuvitumia kwa nafasi ya kuvijengea pale. Kwa hiyo inshallah nawaombeni shima alaikum, tutoke na hapa kwa swala la kikundi, tukamchukue mama yetu kule, tuje tumstiri hapo. Nimeeleweka Waislamu, eh? Tutasoma Alam Nasharha kwa wepesi. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki na atufanyie sahala kila sehemu ambapo pana uzito, na Mwenyezi Mungu awafanyie shifaa wagonjwa wetu walioko majumbani, na Mwenyezi Mungu awahurumie waliotangulia mbele za haki, na Mwenyezi Mungu ayafanyie mashukio yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak warfa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Wa sallim tasliman kathiran kathiran. Allahumma zidhu sharafa wa karama wa mahabbata wa jalala wa rif'atan wa ta'dhima. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد